Nyie, kwa raha gani mliokuwa nayo mnalala mpaka saa 4? Mwenye geto nimetoka kudanga kwa nimetoka kuhangaishwa, nyinyi mpaka saa hizi mnalala. Hebu amka we Cheusi. Nani we Nuru? Amka amka, muda wa mahesabu umefika, muda wa mahesabu. Ili geto lina masharti na masharti ya geto nalijua. Ikishafika monile tu inabidi mtoe maokoto. Haya hapo kama kondakta.
Nani lakini tumelala unatusumbua. Ungesubiri mpaka tuamke pungasese.
Ulale wa mke na geto. Mwenye geto nisharudi, nimetoka kudanga huko. Nyinyi mpaka saizi bado mnalala. Mimi sitakusikia chochote. Nachohitaji ni mahesabu yangu. Nuru. Haya. Mahesabu, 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 mahesabu. Mimi nataka niondoke, sina muda wa kupoteza mimi.
Mimi sina hela, mimi leo sina hela.
Sio una hela Cheusi. Wewe kila siku una hela. Muone vile. Sura imegoma, mwili umegaili. Kitu gani kila siku una hela?
Hebu jamani basi makelele huko nje watusikia. Si kila siku asubuhi lazima iwe mizozo jamani. Kwani shida si pesa au?
Kama wewe mama huruma mtolee wewe. Maana wewe unajifanya una mdomo sana wewe Nuru wewe.
Haya, hii hapa mimi na Cheusi makelele jamani.
Aka shoga yangu pambe.
Ah.
Ai.
Ndugu yangu umetisha bila
Mdogo wangu huyo. Nuru kama Nuru. Wewe una nyota kali wewe mtoto wewe. Wewe ulikuwa una haraka kuja duniani kwanza kila kiungo kimekaa mahala pake. Ndio maana hata riziki ndogo ndogo hizi unazipata. Haya.
ukishapewa gela maneno yanakutoka dada wewe. Kazi.
Mchwea.
Yaani hapa usingizi wote ushakata.
Maneno bila maokoto, kwa nini unaongea? Tafuta maokoto na uongee vizuri na mimi. Hiki chumba hiki kinahitaji maokoto. Ikishafika monile kila siku imeshaambia lazima utoe maokoto. Usinishike mdomo wangu wewe.
Hapo jirani kuna mgonjwa jamani, katoka kufanya operation wa moto kumuua.
Koma. Operesheni wewe dokta. Sasa sikiliza. Sikilizeni jamani. Mimi kiatu kishalia.
Sasa umerudi sasa hivi wewe.
Kiatu kishalia natoka hapa nenda zangu huko ndevu baa na ofa kama yote huko eh.
Unatoka. Unasema kweli.
Bia kama zote unauliza unalutwitwi.
Hapo shoga yangu uniache.
Kwa unaenda wapi?
Pungasese.
Wa.
Nikipata tena kukulipa umeme shoga yangu hutaki.
Wewe hela una hela bwana wewe, tulia hapo kaka jambe kangoje ulale.
Wewe huko naye katafute riziki sasa baadaye utaanza wewe nenda huko, mimi sina hela.
Pungasese. Aka funga.
Nenda katafute naye riziki ya kumpa baadaye.
Nisikize na shiti lako.
Ukija unalifua shoga yangu.
Haina shida.
Ehe, nimemaliza bora tu makelele. Ka.
Pungasese. Punga. Hivi wewe mdogo wangu Nuru, una gundu gani? Tangu jana hujatoka, upo upo hapa tunaangaliana wewe kama chizi kakosea nyumba kitu gani? Una gundu gani wewe? Umuoni mwenzio Cheusi? Katoka hapa tangu juzi huko mpaka leo, najua akirudi hapa akitiandala mambo yatakuwa wezele wezele, mambo yote yatakuwa na namna hadha. Sasa wewe upo upo tunashangaa, unashangaa shangaa, sio unashangaa kitu gani hapa?
Yaani dada, mimi mwenzako hawakufanya kama nyinyi, siko na madanga manne matano mimi siwezi. Na huyo huyo mcheto wangu mmoja ndo namtegemea. Huyo huyo akiniita nitaenda, ninachotaka hela ananipa. Mradi sikusumbui kwenye masuala ya hela aka.
Pisi kali, mali safi, una halala, una misukosuko, alafu unakuwa na danga moja. Huo ni uoga kufumaniwa, eh? Uone hata unatakiwa una madanga kama masita hivi 10. Unabidi uwe na kukuhudumia, wakupa furaha, wakumpoteza muda. Alafu yule mwingine huyo wakutinduana naye kuanzia morning hadi jioni ile. Unioni mimi mwezio na madanga kama yote. Na danga la kunilipia asa, na danga la kunilipia chupi mkononi, na danga la kunilipia marejesho yangu yote. Wewe baba upo upo tu kama kishipa kitu gani? Usienda kuhangaika huko mjini mjini.
Nimeshasema siwezi jamani. Mimi nishazoea nikae zangu nikiitwa na mpenzi wangu naenda. Mimi nakusumbuaga hela, nishakusumbua hela, oh hela ukaanza kudai hela zako nishakusumbua, sijawahi. Unye mnaotoka huko mna mwenzako, mbona mnasumbuana humo ndani? Hebu niache.
Nuru pata kushinda humu. Ili geto langu litakushinda. Sasa wewe endelea hizo popompwa zako hizo, lakini mimi ikishafika kesho tu monile hapa nataka hesabu yangu. Ikichumba hiki yale mashuka unalalia yale, mimi nimetoa hela. Unaangalia TV huko kwenye TV yangu ya chogo hiyo, nimetoa hela. Wifi yangu nikirudi gina hapo natumia mimi, tutatumia hela. Kwa hiyo usijizime data mdogo wangu. Wewe kama puto, usijizime data kabisa.
Jamani, nimekuwa hapa hivi sasa hivi naingia ndani. Hiyo kesho na unachelewa.
Una lolote una shauku, tungeenda kupanga chumba chako. Ndio nakwambia hivi. Unamwona?
Sasa.
Unamwona Cheusi alivyobaruza, kabaruza kama zipe zipe. Shem lake, shem la dunia. Shem hujalogwa. Una baya shem lake. Yaani shem wangu mimi ninavyokuambia hapa nina shida na shilingi 10,000 tu nikanunue kijola. Fanya kama unaona. Nini bwana wewe? Shemeji yangu ananipa maokoto kitu gani? Shem lake, una baya, karibu nyumbani muda wote. Wewe uko peke yako hujalogwa. Haya shem, karibu siku nyingine.
Shoga yangu jifunze kujishikilia.
Hasa kwa mabwana za watu. Mchati mwenyewe ndo kwanza mpya. Kitu gani pale kumwomba hela mbele yangu? Oh, tabia ambayo ulionyesha pale umenikera.
Una haya mchambia stili waya kusimamia kucha kwenye shughuli sio alikwa. Pesa ni shemeji yangu. Wewe maneno kilomolomo cha nini na unaishi kwenye geto langu hapa? Hebu wewe kwenda. Na hii pesa ulionipa hii, usije kaipigia mahesabu ukasema sijui kesho Monile hapa utoi mahesabu hela yangu kesho shafika Monile tu hapa nataka maokoto yangu kama mbwanda.
Sasa shoga yangu, kama ndo ulikuwa ulijui, upo kwenye akili yangu. Hiyo hela hapo ndo tumemalizana. 5,000 ya umeme, 5,000 ya chumba, si unanielewa? Alafu kitu kingine, naenda kulala, sitaki kelele. Na wiki nzima nimeitumikia. Yaani hapa niko hoi.
Oya, wewe umerogwa ni umechanganyikiwa? Yaani kesho Monile hapa lazima utoe maokoto. We umeondoka hapa wiki nzima. Alafu unaambia tena hii hela alonipa shemeji yangu na naipigia mahesabu kajambe kakojoa ulale.
Unamuona tabia yake?
Tena
Unamuona Nuru huyu?
Hivi kwani wewe, hivi kwani unapenda kelele kelele wewe? Au umeuka sasa hivi? Huyu sio akili zake, wewe ingia ndani kalale bwana.
Punga sisi anapenda hela shoga yangu.
Ushampa hela. Yaani hapo ya umeme, ya pango imeisha.
basi wewe ushamwa na mwenzio karudi hapa, alikuwa yupo hapa tangu wiki nzima, unavyomtetea nafikiri utapewa hata shilingi 10. Akupi thumni dadi akaka kutulia, kaka kusogea.
Hey! Kwani umesikia nimeomba hela?
Yaani ai jana gani?
Basi kaoge janaba bwana, na wewe unatutia shombo.
Yaani hapa ninanukia sasa hapa kwanza shoga yangu Nuru umeniona nina
Kaoge janaba lako.
Nime Mungu.
biubiu dada. Fanya kama unaona.
Ili pochi shilingi ngapi kwanza shoga yangu? Ndio, ili ndio
Usinishike. Nuru jana mikono, usishike.
bibi. Wewe unakumbuka sasa bibi?
Anavyokuambia sio kana miko. Na wewe usinishike, unanuka una janaba bwana, usinishike una janaba bwana.
Ai kitu gani?
Nini kitu gani tukutana shombo?
Hebu bora tena ndani tuangalie bibi ikoje.
Wewe Nuru tukachukue kuku mzima shoga yangu, naona kama mle super.
Mnapika biliani hapa kitu gani wewe?
Bila nini?
Mimi hapa kwanza mimi sili, pikeni biliani. Pungasese, punga. Chumba cha kwangu, kodi nalipa mwenyewe, kila kitu mmekikuta kwenye hiki chumba. Lakini kufua shuka ndo kitu kinachowashinda. Zamu ya nani kufua shuka? Nauliza, zamu ya nani kufua shuka kwenye geto langu?
Aka mtu na mnyama.
Wengedele usienda jando. Nauliza, zamu ya nani kufua shuka?
Kwani mambo ya zamu punga sisi yameanza lini? Si mtu tu akijisikia anafua shuka. Mbona unakuwa hivyo? Makelele tu. Ah.
Tatizo sio zamu. Hivi unasikia unashuka ninapopia?
Hivi.
Bwana mimi nina mafua sisikii.
Ndio maana.
Aha, sasa sisi hapo tunaosikia ili shuka linanuka jasho la nyauba, jasho la pela. Tena hiki kijasho hiki ni kijasho chako cheusi. Sio tu hiki kijasho. Tena umeikojolea. Nikiingia kwa ndani nasikia mikojo, jasho la nyauba, jasho la pela.
Unaamka mafua. Unaamka mafua.
Jamani, niko ndani harufu pia. Naomba uchukue shuka lako hili ukalifue kabla hujaamsha vilivyolala.
Punga sisi nini lakini kwani kukojoa ndo nikojoe mimi tu. Wewe huwezi kujikojolea na ukavunga.
Ah, lakini kafue jua ndo hilo jamani.
Na wewe ndo kikojozi, kwani unaogopa?
Kweli na hivi kalewa ito kabisa kwa jinsi ipo chooni.
Lakini punga sese shoga yangu ungeniitia ndani. Cheusi hivi 1 2 3 ungetuitia ndani. Unapenda utakapotukuta tu basi unalopoka unalopoka. Hivi tunadhalilishana na nimekelekwa na sijapenda.
Alianza lini? Kaanza lini kusemea watu ndani?
Mimi mwenyewe nakelekwa kama nini na iko kijasho chako cha nyauba humo ndani. Ungekuwa unajua yote, ungetoka nje ungefua shuka kama ungekuwa unataka kuambiwa. Wewe usinipangie masharti kabisa kwenye chumba changu. Kazi uko kwa kukimbia kutembea kwa miguu ila angalau usipotee njia. Kafue shuka lako.
Sijapenda. Na sijui kwa nini bwanangu Juma asinipige simu nikakaa kwa nyumbani kwake wiki nzima.
Jamani makelele.
Na mimi mwenyewe sijapenda vile vile. Nzima. Bwana mwenyewe boda boda akaja hapo mweusi kako na motoni kwa bwana gani?
Wewe si alikuwa tu. Ila kweli yule bwana hivi umemuona kama kiza leo ameokoteana jamani.
Bwana gani bwana, mimi nilikuwa nafanya uchawa tu.
Kweli Mungu anakupa kufanana naye.
Sitaki mimi na wewe Yuda, wewe Nuru wewe si ndio shoga yako yule.
Na wewe kikojozi nenda kumwambia. Shogile!
Toka hapa pishe mie. Mchati, hiki ndio chumba changu cha biashara, pita tu. Hiki ndio chumba changu cha biashara kama tulivyokubaliana. 30,000 ndio nakupa mabanda uani. Bila 30,000 basi kupe mabanda uani. Sijui tumeelewana? Achana naye bwana, huyu mdogo wangu anaamka hapa tunatinduana chap chap tu hapa. We, Cheusi. Kiamshe kiamshe kiamshe, muda wa kazi.
Mimi lakini nimechoka mwenzako, mimi nikasema nipumzike saizi mchana. Mbona unakuwa hivyo dapunga?
Mimi ni mtu wa kazi.
Ah.
Sina hela niache kazi. Siwezi kuacha kazi. Mchati huyu nataka nitunduane naye. Toka nje hapo nimalizane naye.
Basi wewe sheria hujui. Mimi si sio shida zangu, niendeleeni. Mimi kwanza nilikuwa mimi na space yote hii hapo malizane. Usinisumbue.
Pwa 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 hizo kilomolomo kama una geto. Geto langu afu naongea ongea kilomolomo cha nini? Mchati, haina shida. Tumalizane tu hapa. Wewe njoo hapa, huyu anageukia huko ana baya, njoo.
Hapana bwana, mimi siwezi kufanya lolote mbele ya mdogo wako. Tufanye siku nyingine bwana.
Achana bwana, mbona vitu vya kawaida sana mchati.
Ah ah, bwana ah ah.
Amani. Basi nipe hata cha usumbufu. Unaona umenifukuzia ndege wangu wewe Nyaulenga?
Yangu wewe jua lote ule ukaja na bwana. Mimi mwenyewe nimepumzisha mwili hapa jioni nitoke. Wote na vipi ondoka. Awe mzuri hatari. Umelitoa wapi?
Wewe mjini umekuja kupumzisha mwili hapa. Amzuri umemtoa wapi? Lile danga alitaka kunipa shilingi 30,000. Sasa hiyo 30 nataka uinye wewe.
Dada una haya mchambia hapa basi tunataka unipe. Nikupa mimi hela naitoa wapi? Wakati mimi nimepumzika hapa jioni ndo nitoke. Upo.
Mpaliki kidenye kisoligwa. Nyosonyo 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 nyosonyo. Nataka 30,000 yangu Cheusi. Nataka 30,000 yangu.
Wewe punga sasa wewe sheme.
Nataka 30,000 yangu. Yaani leo nina hamu na mate nyuma kama nini. Sasa we Nuru, nakuomba hayo mate nyuma uyapike vizuri yapikike. Maana nakujua wewe. Ukipikaga mate nyuma wewe hayo unajaza mimaji lumbesa, michumvi mwagalu mwagalu. Yaani haieleweki haya mate nyuma yako wapi, mimaji iko wapi? Mimaji lumbesa hivi. Naomba upike vizuri ile tembele.
Alafu mimi tabia ya kutaka kupika unaanza kunifundisha sipendi. Sina nielewa. Mimi si nasema napika, niache nipike ule. Habari za kunibubatia hapa mimi nachambua mboga na alafu kuchambua uchambua unanipa masharti ya kupika utapika mwenyewe. Endelea na mdomo wako.
Sasa kupika hujui, nisikufundisha kitu gani? Kupika hujui, ukipika na tembele pika vizuri. Watu wataka tu enjoy. Mimi leo nina hamu na mate nyuma kama nini, nishakwambia. Nimelifungia safari mpaka wewe Nuru wewe, we kibiriti ngoma, ili geto langu litakushinda nakwambia.
Sasa pika mwenyewe matembele.
Umemwaga mate nyuma. Ah, mate nyuma sasa utalipia. Utanunua nyama kilo 8 nakwambia. Ah, mate nyuma haya mbona utalipia? Mbwa kabisa mnukania wewe. Shokola bangasho, shepu umekupinda kama barakote ya machupa. Sasa Cheusi nimekuita hapa nikutambulishe kwa shemeji yako. Huyu ndio mmiliki wa password za moyo wangu. Nampenda bila chenji. Mmiliki wa password za moyo wangu. Huyu ndio mdogo wangu nilikwambia naishi naye hapa, anaitwa Cheusi, na mwingine Nuru. Sema Nuru kaenda sokoni, kaenda kudanga. Karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani.
Shemela karibu.
Wewe mwacha kujilegeza kwa shemeji yako nini? Huyu sio kama mabwana zako uliowazoea lakini Pididi wa kukuchezea. Hey, mmiliki wa password za moyo wangu. Ingia ndani nikakufundishe namna kuna kukoga na kujimwagia. Kwanza nataka leo nikukogeshe. Ingia ndani kwanza hapo, afu nije nikuvalishe msuli ukaoge.
Hebu ngoja kwanza wewe dapunga 2000. Mwenzio leo toka nimeamka sielewi bwana zangu wote wapokee simu, yani tafulani. Na shida 2000 tu.
Nyama zimekushuka chini kama tumbo talopo buchani. 2000 tu. Unashindwa kwenda sokoni kwa kidangishi.
Sasa punga ndo. Mimi nakuomba 2000 unipea nauli niende kwa
Alafu Cheusi hujafua shuka. Yaani wewe mvivu wewe.
Yaani kwa hiyo ndio hivyo nilikwambia. Nataka niende kesho kutwa kwa ufanye utume hiyo hela maana wewe ukishaombwa hela unakufa kabisa na kufa. Sasa hivi unapatikana ikifika usiku wenyewe sasa. Yaani nitakutafuta mpaka nitaka kulia.
Mmiliki wa password za moyo wangu, tushafika nyumbani. Na hapa ndo nyumbani.
Hebu kwanza nitakucheki.
Kata simu basi. Nilikwambia nitakuja naye hapa saa 8 mchana, ndio huyu. Nataka nikafanye naye mambo kule. Vipi nani? Cheusi yupo?
Shemeji mambo.
Poa mzima.
Ndio kwako.
Nzuri.
Cheusi yupo?
Yupo eh.
Mmiliki wa password za moyo wangu. Ingia tu chumba changu cha biashara kile pale, wewe tangulia nakuja hapo. Iko chumba changu cha biashara. Iko ingia nakuja hapo.
Kwa hiyo wewe kila mtu mmiliki wa password zako. Juzi Cheusi umemuonesha mmiliki wa password zako. Na leo tena unaonyesha mimi au msaidizi mwenzangu.
Koma Nuru, koma kidogo kidogo hadi uzoee. Mtoto mdogo wewe na kuzaa uko navuta sigara, naomba usinifuatilie. Kila mtu ashinde mechi zake. Watakwenda na bwana mmoja, mimi yule mzazi wangu.
Huyo sio mmiliki wa password zako. Hiyo ni namba ya Ruku. Si unanielewa? Ya uba wewe.
Nyauba mwenyewe, nyauba useto harufu wewe. Wewe Nuru nitakubaruza wewe na bahati yako umeondoka hapa. Nyosonyo. Beti limeingia kutu jamani, lishagonganisha magari. Sasa nyinyi mnakuja kwenye geto langu bila kutoa taarifa? Sijapenda.
Hivi wewe kweli unajielewa wewe? Kwa wewe nani yako kwanza?
Mmiliki wa password za moyo wangu na mmiliki wa password za moyo wangu. Alafu wote na wamudu pambe tu.
Koma wewe.
Yaani sisi wote wawili unatumudu.
Jamani,
Pita! Hebu kelele kwanza. Pita!
Picha. Jamani Shemdali huyo.
wananifuka nyumbani kwangu.
Shem.
Eh?
Shemeji
Eh?
Makubwa.
kaja.
Hebu kaga vizuri bwana wewe, kitu gani?
Jamani, mmiliki wa password za moyo wangu. Umetia ndawa bila hata kutoa taarifa. Wewe kuita nani hapa jamani? Si ungeniambia katika kama unakuja.
Sasa kwa mke wangu, kwa mmiliki wa password za moyo wangu nipige simu kweli? Inawezekana vipi? Kitu kigumu iko.
Punga sese. Huyu naye pia ni mwenzetu tena.
Ndio, mmiliki wa password za moyo wangu tena ananipa sasa mpa vipi?
Pungasese na wewe naye ukome umezidi. Kila bwana unataka pajue kwenye geto lako, kila bwana pajue kwenye geto lako. Wakati kuna magesti kuna vichaka. Aya leo ndo amekukuta tunazalilika humu ndani.
Koma wewe nimpeleke guest alafu hiyo hela guest nikampe mtu guest alafu mimi hela sini wala nichukue mimi.
Kumbe kiburi limalize shingisha lako. Jamani.
Alimalize wewe si unyamaze.
Fedhuli bidoli.
Ili barana mimi tukalimalize nje jamani shemeji zangu. Hebu
Basi Nuru, wewe ishi naye huyu hapa cheusi, cheusi ishi naye huyu hapa alifanya ya Simba, mimi naishi naye mweupe huyu alivaa nguo nyeupe kama Sharifu.
We koma we.
We haha kwa zetu.
Jamani nini jamani? Wadogo zangu cheusi.
Subiri.
Nateketea mimi jamani hawa.
Nendeni naye. Nendeni naye.
Mwacheni mwakani tujipange.
Nendeni naye.
Jamani punga nawe noso punga. No, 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 no. Punga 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 sese. Kale tale tabala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. Punga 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 sese. Kale tale tabala punga sese. Wenga faka wasta punga sese. We jamani punga nawe noso punga.